Vipi mtazamaji wa Nyanga Online TV, karibu ni kukaribisha ambapo leo tumeweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na rais wa klabu ya Mwenge ya pale Pemba, ambapo leo walitarajiwa kuweza kucheza na klabu ya JKU katika mwendelezo wa ligi kuu ya Zanzibar, lakini kilichojiri kwamba klabu ya Mwenge imerudi nyumbani Pemba. Tupo na rais, ataweza kutufahamisha labda kipi kimejiri kwa upande wa Mwenge mpaka wakairuhusu klabu yao kuweza kurudi Pemba.
Nashukuru na mtangazaji. Mimi naitwa Ali Seif Saidi, ni kiongozi mratibu mkuu wa klabu ya Mwenge kwa kule Pemba. Wamenipa jina la uraisi wa klabu hii kwa kutokana na utendaji wangu. Kwa hiyo nashukuru ndugu mtangazaji, mimi niliweza kufanya jitihada zangu za dhati kabla ya timu siku tatu kupata ratiba ya kuondoka Pemba. Niliweza kuwasiliana na katibu wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ambaye ni kaimu, kumpa taarifa kutokana na hali na mazingira ya klabu na maisha sasa yalivyo, na hapa tulipokuwa mpira ulistopu kwa ajili ya maradhi ya corona. Kwa hiyo baada ya ZFF na serikali kuamua kwamba ligi ichezwe, sisi tuko tayari, tukaambia tuko tayari kucheza ligi, lakini kutokana na hali ya mazingira ya maisha ambapo tulitokezewa na maradhi ya corona, ilifikia pahali kwamba kila mtu sasa hivi katika mpira wetu, mpira ni maisha, maisha ya mpira wa wachezaji ili uwahudumie. Kwa hiyo sisi Mwenge tulikuwa sasa hivi hatuna uwezo wa kuweza kucheza ligi au kuihudumia wachezaji, kuweka kambi ili tukufanikishe ligi ishe. Kwa hiyo tuliitaarifu ZFF kwa simu na tukaitaarifu ZFF kupitia katibu kaimu kwa barua kwamba sisi Mwenge tuko tayari kucheza ligi ya Zanzibar kumalizia palipobakia, na tukawaomba kwamba hatutoweza mwanzo kuja kukaa Unguja kwa siku 40 kutokana na hali ilivyo na maisha. Ushanifahamu eh? Ikafika pahali kwamba wakapanga ratiba, wakapangua ile ya mwanzo siku 40, wakapanga ratiba nyingine tucheze mechi tatu Pemba, tumalize mechi 7 Unguja. Kwa hiyo tukawaeleza na wao wakafanya kupitia masuala yao ya finance, wakatutumia milioni 1 katika akaunti yetu, na milioni 1 ile baada ya kutumia ili kwamba tuhakikishie kwamba sisi ligi tunataka kucheza na kutokana na hali ilivyo. Kwa hiyo tuliicheza ligi kwa mechi tatu Pemba, tukamaliza salama usalmini, na baada ya kumaliza tuliwataarifu kwamba kile mlichotutumia milioni 1 tumekitumia kwa mujibu wa hali ya maisha ya Pemba jinsi yalivyo, na hali ya kwamba ligi ichezwe na hali ya wachezaji kuwajaribu kuwasaidia kisaikolojia kuhusu maisha. Kwa hiyo ile pesa tuliitumia katika mazingira magumu, alimradi tu tuweze kumaliza ile ligi ya mechi tatu Pemba tuzicheze. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nashukuru kwamba tulizicheza mechi zile tatu kwa salama salmini, na wachezaji tuliwagaia kile ambacho tulichokipata kwa ajili ya sababu mchezaji sasa hivi uweze kumwambia njoo ucheze, lazima ifike pahali umwambie bwana, mimi nataka kuja kucheza, lakini kutokana na hali naenda zangu kutafuta maisha, kutafuta riziki. Kwa hiyo nataka nije nicheze sasa hivi, nilipeni angalau pesa ya kijio niweke nyumbani. Kwa hiyo tukafanya hivyo kwa zile milioni 1 waliotupa kwa ajili ya kumaliza zile mechi tatu za Pemba, kutafuta ufumbuzi mwingine sasa na ZFF kwa taarifu kama wako tayari timu ije Unguja tuweze kuja kumaliza. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni wajibu wetu, tumewaelezea, tumemaliza, tuko tayari kuja Unguja kwa ajili ya kucheza ligi palipobakia, na wakatutumia tiketi kupitia kaimu katibu za wachezaji 25, tukana wachezaji tu. Kwa hiyo tukakaa tukasema twende wachezaji 20 kwa sasa ambao ndo tuliokuwa nao katika wengine wa bara walikuwa Dar es Salaam tu, tulishindwa kuwaita kutokana na mazingira ile pesa kwamba kuibalance ili iweze kumaliza hizi mechi tatu. Kwa hiyo wachezaji 20 tuliokuwa nao tukakata tiketi zile na tiketi 5 ni za viongozi, kwa sababu jambo lolote lazima liwe na uongozi. Kwa maana hiyo tiketi 20 zile tukazichukua baada ya mchezo wetu wa mwisho tunacheza na Jamhuri. Nilimtaarifu katibu wa ZFF kaimu kwamba leo tunamaliza mchezo wetu wa mwisho na tunatakiwa, ratiba inasema Jumapili tuweze kucheza Unguja kituo chengine. Nikamtaarifu mapema kwamba hali yetu ni ngumu, kama kuna jambo lolote kaa na wenzako Ili muweze kutathmini na kujua kwamba kuna timu inakuja Unguja kuwekea mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu hatuna kitu. Kwa hiyo sisi wachofanya na kuhisi kwamba ubinadamu tuliofanya kwamba hatuna hela, lakini kutokana na hii ligi tunataka icheze, basi sisi uongozi wa klabu ya Mwenge tulitafuta ufumbuzi ya kufika mkoani, tukapanda chombo kwa manake Pemba Wete mpaka mkoani ni 140,000. Wachezaji wanahitaji kunywa chai asubuhi kwa sababu tunaondoka kule saa 10 za usiku. Waweza akapata chai melini ni 60,000. Kwa hiyo hiyo ni 200,000. Na kufika hapa tu, ukifika sio tena muda wa kuhangaika kwamba kuna tunahitaji pesa tu kwamba tuitume kwa mpishi ili tukifika tu timu Unguja saa 8 9 iweze kupata chakula naweza kutulia. Hilo nashukuru uongozi ulifanya jitihada hilo, ikakaa tukawa nazo hiyo hela katika mazingira ya timu yenyewe, ili mradi tuje hapa Unguja na wenzetu tayari ZFF kupitia kaimu tushawataarifu kama kuna chochote mlichokipanga zidi ya vilabu vinavyokuja Unguja, basi mtutayarishie mapema tutakapofika, ama kabla ya kuondoka Pemba iwe tumepata chochote na kuweza kujikimu. Na zaidi kwamba tulifikia pahali sisi tunakaa katika mazingira yetu ya klabu kutokana na ujamaa wetu na udugu wetu tangu asili na enzi, wakati wazee, mimi nafahamu nikiwa mdogo na wazee wangu, kwa sababu kaka zangu alicheza klabu ya Mwenge, kwa hiyo nafahamu Mwenge watu wa karibu tangu miaka yote ni KMKM. Kwa hiyo sisi kama kawaida yetu Mwenge tunapoondoka Pemba tunakuwa tunapelekea barua kambini KMKM pale Wete kwa kuitaarifu kwamba tunaondoka, kwa sababu wale ni wenzetu lazima, kwa sababu anatusaidia hata pale Pemba. Tunashukuru kwa hilo na hatuna ugomvi na KMKM, isipokuwa ile tunapofikia ni kambi ya KMKM. Mawasiliano baina ya barua tuliyopeleka pale hayakuwa katika mazingira mazuri ya kibinadamu au ya kiofisi, kwa sababu ilikuwa ni tarehe 7 na tarehe 7 kulikuwa kuna ofisi, si barua tukaipeleka tarehe 8 asubuhi. Kwa hiyo pengine binadamu nao ni binadamu anapokuwa ofisini, lakini kwa vile taarifa ishafika, sisi tulihisi kwamba kuna masuala ambayo tayari tushaiwa. Lakini sasa kila hatua nilikuwa najaribu kuzungumza na katibu wa ZFF kumwambia kwamba bwana, sisi tunakuja, lakini mazingira yetu ya makazi mpaka sasa hayajakuwa mazuri. Kwa hiyo ZFF muweze kulikabili hili swala kutafutia katika mazingira ambayo yalokuwa yanaweza kukaa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tumefikia pahali, tumefika Unguja. Timu nimewataarifu ZFF kama ishafika kupitia katibu. Sasa yeye katibu kama hatua kila lilokuwa hatua nilokuwa nikimzungumza nayo kutokana na hali yetu, alikuwa pengine hawaambii wenzake. Hilo ni jukumu lake na yeye ndo atakayejibu swala hilo. Sisi Mwenge tulikwenda hatua tena, sio kwa maneno tu, hadi kwa barua. Yaani tulikwenda kwa maneno hadi kwa barua kwamba tunakuja, lakini hali iko hivi katika mazingira haya. Kwa maana hiyo tumefika hapa mpaka tunamfuata rais, anatuambia kwamba tukae katika klabu ya JKU baada ya kukosa mawasiliano baina ya KM, kwa sababu ile ni kambi KM kwa mamlaka kwamba ile ni kambi na wanapenda kupata taarifa mapema kwa sababu pale pale panalindwa. Kwa hiyo mawasiliano hakuwa mazuri, hatukuweza kuwalaumu kwa hili. Kwa maana hiyo wao ZFF kama ndio wazee wa mpira na wazee walezi wa timu, kwa hiyo wao walikuwa wafanye jitihada, lakini baada ya kueleza hivyo wakaanza kutafakari, tukakae JKU. Sisi tunacheza na JKU na sisi hatujatoka Pemba kwamba tuje tufungwe. Sisi tumekuja hapa, hii ni timu ya mpira imekuja kushindana. Hatuwezi kwenda kuwekwa timu ndani ya klabu ya JKU au kambi ya JKU alafu leo tunacheza na JKU kuja kuambua kwanza. Hata kafu haiwezi sasa hivi nakataa swala hili la vilabu shiriki kwamba klabu kinachokwenda nao kuja kucheza kuwafadhili ili kupanga matokeo. Kwa maana hiyo sisi si hilo tu, ni kwamba kutokana na hali ilivyo hatuna ushabihiano huo wa JKU. Ushaelewa, sisi wenzetu popote tutalizungumza. Sisi wenzetu ni KM, lakini KM ilikuwa mawasiliano ni madogo kutokana na pale sehemu tunokaa ni kambi, lazima iwe na taarifa. Twashukuru hilo kwamba KM ni wenzetu, wanatujali na wanatupenda, lakini kwa ile mawasiliano hakuwa mazuri. Kwa hiyo ZFF ilikuwa tayari wao kutokana na hali ilivyo wakae karibu na sisi mpaka wahakikishe tumepata pahali, lakini baada ya kumwambia kwamba kuona ile hali saa 12 wao wanakwenda kuzungumza na KM, sijui alichokwenda kuzungumza nao. Kwa hiyo sisi tukaanza kuhangaika na mvua, tukaanza kupigwa na mvua mpaka saa 6 za usiku, bado hatujajua tunalala wapi.
Tupo gofu pale kwenye miti, kwenye vibaraza tumejibanza na mvua inatupiga. Mwisho ndo tukaamua kwamba kutokana na hii hali ilivyo, rais alitupa 100,000 ya kujikimu usiku ule, na 100,000 ile usiku ule ule kutokana na ile hali ilivyokuwa ngumu, tuliwapa wachezaji wote 100,000 ili wende kutafuta. Na wachezaji saa 4 za usiku ndo tunawapa ile pesa baada ya kuhangaika. Tukaamua sasa bora tuwape pesa kwanza wakale, alafu tupate ufumbuzi mwingine. Ndipo nilipoona sasa kutokana na hali ilivyo na hawa vijana tayari miguu ishaanza kuvimba na mvua, hawawezi kufanya chochote, wanajibanza tu. Tukatafuta pahali kwenye nyumba ya mtu ili kuweza kujistiri usiku ule upite saa 6 za usiku mpaka saa 12 pale timu tuamue kurudi nyumbani kwa usalama wa wachezaji na usalama kibinadamu. Na wale ni watu wa watu tumepewa, japo kwamba ni wachezaji wa timu, lakini watu wa watu ni binadamu, ni watoto wa wanafamilia. Kwa hiyo tukaona bora ili kuondosha ile mzozo na kuwadhalilisha katika mazingira haya, tukaona ni bora timu irudi nyumbani kwenda kutulia. ZFF watakapoona kwamba kuna haji ya kuja sisi kucheza kurudi, sisi tuko tayari, lakini endapo tutakaa nao na kuweza kulitatua swala hili na kutuwekea mazingira mazuri, na hicho alichokipanga kwamba kuna kasma fulani ambayo kwa timu ikija Unguja inaweza kupewa kujikimu. Kwa hiyo sisi tuko tayari, na kabla ya kuondoka niliandikia barua ZFF tarehe 11 asubuhi. Wakati huo asubuhi kabla ya kuondoka nilimpigia simu rais, akawa hapokei tangu saa 12. Kwa hiyo rais akawa hapokei, nikamtumia message katibu wake saa 12:30, katibu hakureact. Kwa hiyo baadaye, baada ya kuona ile message katibu, saa 1:15 ndio katibu akanipigia simu akanambia wakati timu tayari iko melini. Kwa hiyo rais hakurespond kitu, na hata huyu rais wa mpira anakuwa na sifa hiyo, hajali wananchi wake, kwa sababu wananchi wake ni vilabu. Kwa hiyo hata ukimpigia simu hapokei, hata ukimtumia message, mpaka pale anapohisi yeye mwenyewe kapendezewa kupokea simu au kupiga simu. Kaja kunitumia message rais saa 1:47 kwa kuniuliza vipi hali, wakati timu ishaingia melini na kurudi Pemba. Kwa hiyo dharau walotufanyia, mimi nasema ni dharau, kwa sababu tuliwaeleza kabla siku 3 timu inakuja Unguja, lakini hali yake ni ngumu. Sisi tumekuja na wachezaji 13, wachezaji 7 wamekimbia asubuhi wa kupanda meli, hawakuja kutokea kwenye magari. Kwa hiyo wakakimbia, na tulikuwa tayari tushawapa tiketi kutokana na hali ya maisha kwamba hawana uwezo wa kuachia familia zao. Na tayari ZFF tuliwaambia kama kuna kitu cha kutupa basi ni mapema kuweza. Na hiyo nina ushahidi wa kwamba niliongea na katibu siku 3 kabla timu kusafiri, na ukitaka naweza kukutumia. Kila hatua tunayokuja, tunapanda meli naongea na katibu, tunashuka meli naongea na katibu. Kwa hiyo
Nikushukuru sana rais wa klabu ya Mwenge FC, na mengi tumeweza kuelewa. Nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, huyo alikuwa ni rais wa Mwenge akizungumzia changamoto ambazo zimeikumba klabu ya Mwenge hata kutofikia kushiriki katika mchezo wa leo ambao alitakiwa kucheza na JKU. Mengi yalizungumzwa, lakini mengi yalikuwa yakigusa katika hali ya mahitaji na huduma kwa klabu ya Mwenge FC ikidai kwa ZFF. Labda tupate kusikia kile ambacho kitazungumzwa kwa ZFF, tujue kufahamu labda kipi kinapangwa kuhusiana na klabu ya Mwenge kuweza kumalizia michezo 7 ya Unguja iliyosalia. Asante kwa kuwa nasi, mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair.